Kama nilivyoweza kuambia kwamba Dr. Boniface ambaye sasa anataka kuinua sanaa ya Mwanza na kila kipaji kiweze kuonekana kutokana na malengo anayoyahitaji msanii kupitia taasisi yake hii ambayo ameianzisha, na tumepokea mambo mengi sana hapa. Tumeweza kusikia elimu kubwa kwa wasanii kujitambua, kujielewa na waweze kufanya kitu gani na idea mbalimbali ili waweze kuwa wasanii ambao wanaweza kujitambua kifedha, kimaisha na hata kiakili pia na katika elimu katika sanaa yao. Karibu sana Bwana Boniface.
Asante sana.
Vipi hali na changamoto?
Tunamshukuru Mungu.
Umeweza kujitutumua na kuanzisha kitu hichi. Nini hasa lengo lako katika masala haya ya sanaa?
Asante sana mwandishi. Kwanza ninaitwa Dr. Boniface Nyabweta, ni mkurugenzi wa taasisi ya AB Creative Media and Designing Center, inapatikana hapa jijini Mwanza, ambayo tumekuja na program maalum kwa ajili ya kusaidia wasanii artist katika kategori ya music, film na painting. Lakini leo hapa tulikuwa na training ya kuongeza nini utambuzi wa msanii na sanaa wanazozifanya kwa wasanii wa jiji la Mwanza. Kwa lengo letu kubwa ni kufanya harakati zinazoendana na mikakati ya serikali ya awamu ya tano katika nini kuinua wasanii kiuchumi, wasanii waweze kunufaika na kazi zao, wasanii waweze kunufaika na vipaji vyao, wasanii waweze kujitambua na kupiga hatua kwa kazi wanazozifanya, hususan jiji la Mwanza au mkoa wa Mwanza na Lake Zone kwa ujumla, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wanazana kwamba nini, ili uweze kutoka ni kwamba lazima uende Dar es Salaam. Sasa sisi hiyo tunaikataa, tunataka nini, wasanii watambue kwamba kupitia taasisi ya AB Creative Media na hii program tuliowaletea ni kana kwamba nini, wanaweza wakaipokea na tunaweza tukawatengeneza wasanii wakawa wasanii matajiri, wakawa wasanii wanaojitambua, wakapiga show kubwa za ndani na nje ya nchi.
Wewe unakuwa kama tuseme kwamba ni tuseme kama ni nabii sasa wa sanaa kwa sasa ambaye anaanza kuchomoza sasa. Na Mwanza hii ni kubwa, wasanii ni wengi, na tunaona kwamba hapa wamefika wachache kwanza. Tunapoona kwamba fursa zitakapoanza kuonekana kupitia wewe, watakuwa wengi sana wakikutegemea. Je, umejipanga vipi kuwa manage hili swala?
Asante sana, ni swali zuri sana. Sisi kama taasisi imejipanga kumanage nini wasanii kwa idadi yoyote ile watakaojitokeza. Na kwa kuanzia tu, kwanza nitoe shukrani kwa wasanii ambao wameitikia wito. Jumamosi iliyopita tulifanya kikao cha kwanza na tulikuwa na afisa utamaduni wa jiji la Mwanza, dada Agnes, ambapo pia vile vile alishiriki, aliona nani mazingira tuna mazingira ambayo tumeyaleta. Tulijadili changamoto zinazowakabili hasa katika masuala ya gharama za recording, tulijadili kuhusiana na masuala ya promotion, na wasanii walisema kuhusiana na nini na changamoto zinazokutwa. Sasa sisi kama taasisi leo hapa tumekuwa tunaendesha hii training ya utambuzi na wamejitokeza kwa kiwango hicho waliojitokeza, lakini tunaendelea kusisitiza kwamba wasanii waweze kujitokeza zaidi kupokea nini, kupokea jambo hili, waache kujitengenezea, waache kujifungia. Tunahitaji umoja, wajitokeze katika nini programu hii. Sisi kama taasisi tunaendelea kufanya mikakati, watakapojitokeza ndipo tunapoumiza akili na sisi kuweza kuandaa mikakati ya kuweza kuwa manage wote kwa pamoja.
Okay. Basi asante sana, na sisi BVP tunakuahidi kwamba Bwana Boniface tutakuwa bega na bega pamoja na wewe katika kuendesha hili swala na kuchukua habari mbalimbali na kuanzia hatua unapoanzia mpaka tutakapofika Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Usikate tamaa na Mungu atakubariki.
Asante sana brother. Asante sana.
Tuko pamoja. Haya.
Asante sana na karibuni sana.
Asante sana. Haya, asante sana. Huyu tulikuwa na Bwana Boniface ambaye ndio sasa director mwenyewe ambaye anasimamia kampuni, taasisi hii ambayo inaanza sasa kuleta motisha kwa wasanii mbalimbali wenye vipaji mbalimbali, gospel, kwaya hizi nini za hapa na pale, filamu na mziki wa bongo flavor na zile nyimbo za tradition za asili. Kwa hiyo wakati mwingine tena tutakuwepo naye tukiona kwamba harakati zinazoendelea, ila nakwambia kwamba kwa heri na asante sana. Nyuma ya kamera niko na Saani Tanzania pamoja na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Asante sana, ila tukumbuka kusubscribe channel yako pendwa ya BVP Online ambayo inakuletea mambo kemkem. Asante na kwaherini.